Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa majina ninaitwa Judith Nades Meta na mimi ni kiongozi wa miradi kutoka katika taasisi ya Reaching the Unreached Tanzania, kwa kifupi RUTI. Hii ni taasisi ambayo inajishughulisha katika kuweza kutoa huduma mbalimbali katika jamii kwenye masuala ya afya ya uzazi na ujinsia na haki zake, lakini pia kuweza kutoa kuongeza upatikanaji wa haki katika masuala mbalimbali ambayo yanawagusa jamii, wahitaji au wale ambao wako pembezoni. Na kwa leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kutambulisha mradi wetu mpya ambao unahusiana na masuala tunasema ni legal empowerment, kuwawezesha wanajamii kuhusiana na masuala ya kuweza kuelewa haki na sheria zinazohusiana na masuala ya mazingira katika maeneo ya mjini. Na kikubwa ambacho tunakifanya katika mradi huu na tunatarajia kukifanya ni kuweza kuwaelewesha au kuwapa uelewa wanajamii kuhusiana na kuishi katika mazingira safi na salama. Ni sheria gani, ni miongozo gani ya kiserikali ambayo ipo, ambayo inasaidia katika utekelezaji wa kuweza kuweka mazingira ni safi na salama, lakini pia kuweza kuwafikia viongozi wa serikali za mitaa na kata katika kuweza kuhamasisha utekelezaji wa sheria ambazo zipo. Tunajua sheria zipo, lakini utekelezaji wake katika maeneo mbalimbali ni kidogo umekuwa ni hafifu. Kwa hiyo kwa mradi huu ambao tunasema ni wa majaribio, tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani ambao tunaweza kuhamasisha zile sheria ambazo zipo, miongozo ambayo ipo, sheria za nchi, lakini pia sheria ndogo ndogo katika maeneo mahususi kuweza kutumika na kuweza kuhamasishwa kutumika kuwezesha kwamba ukusanyaji, utumiaji wa taka ngumu ambazo zipo katika jamii unaweza kusaidia kuondoa hali ya uchafu katika mazingira na kuwezesha wanajamii kuishi mazingira masafi. Na kikubwa tunachoweza kukifanya pia ni kuweza kutumia miundombinu ambayo ipo, ikiwa ni pamoja na wale wasaidizi wa sheria katika jamii ambao katika maeneo mbalimbali ya nchi ambao wamewezeshwa kwa kipindi kirefu na wenzetu au shirika linaloitwa Legal Services Facility, ambao wao ndo wametuwezesha kutuwezesha kifedha kuweza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunawatumia wale wasaidizi wa kisheria pia kuwafikia jamii kwa ukubwa wake. Na pia katika mradi huu tunaangalia kuweza kuwafikia vikundi mbalimbali ambavyo vinashughulika katika ukusanyaji wa hizi taka ngumu, kuwafikishia uelewa na elimu zaidi kuhusiana na namna ya kuweza kufanya tunasema utenganishi wa taka, lakini pia kuweza kuozesha taka, lakini baadaye pia kuweza kurudisha taka hizi katika matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuna hatua mbalimbali kutenganisha, kuweza kujua sasa taka hizi labda zinatumika ni makopo, zinaweza zikatumika kwa shughuli gani nyingine, taka kama chakula, mabaki ya chakula zitatumika kwa namna gani nyingine, ili kwamba taka hizi zisifike mwisho wa siku zinashindikana kukusanywa kule zilipo au zinashindikana kuweza kutumika kwa namna ambayo inaweza kuwa ni ya kuwawezesha wanajamii. Kwa hiyo tunatamani wanajamii pamoja na wale ambao wanahusika katika ukusanyaji wa hizi taka waweze kuelewa kuna fursa zaidi ya kuwa na taka, kwamba zinaweza zikatumika kuweza kuwa ni source ya kipato au ni chanzo cha kipato kwa namna mbalimbali. Kama tunavyoelewa kwamba kuna wale wakusanyaji wa chuma chakavu, kuna chupa zile za plastiki, lakini pia kuna wanaohitaji mabaki ya vyakula kwa ajili ya kuweza kulisha mifugo na pia kuweza kutengeneza tunasema ni mbolea za kienyeji katika kuweza kufanya kilimo kama za bustani za mboga mboga, hata za maua katika maeneo yanayozunguka jamii. Kwa hiyo kwa kikubwa hivyo ndio ambavyo tunafanya katika mradi huu. Lakini kipekee sana tunawashukuru taasisi ambayo imetuwezesha kufanya mradi huu ambao ni Legal Services Facility Tanzania, ambao ndio nasema ni funders wetu wa mradi huu kwa kipindi ambacho tunaenda kufanya. Na mradi huu utatekelezwa kwenye kipindi kati ya miezi 15 mpaka miezi 17, na ndio rasmi tunaanza, kwa tutaendelea kuwajulisha kinachofanyika zaidi.
Mliona nini mpaka mkaamua kuanzisha huu mradi katika jiji la Dodoma?
Nini Dodoma?
Kwa nini Dodoma? Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ni kuwezesha jamii zinazoishi mijini kuelewa sheria ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ambayo katika maeneo yao. Kwa hiyo kikubwa swala la tunaloangalia mazingira, usafi wa mazingira na taka ngumu hizi, kwa sababu tunaelewa wote kwamba Dodoma sasa hivi ni jiji, Dodoma sasa hivi inakuwa na tunajua watu wanaongezeka na wameshaongezeka, japokuwa hatuna takwimu rasmi, lakini hilo tunalielewa. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza yale mazingira yawe jamii ziendelee kuishi katika mazingira safi na salama mapema kabla jiji halijajaa watu na tukashindwa kuweza kuwafikia watu au mazingira yakawa yamefikia katika hali ambayo inashindikana kuwa managed.
Matarajio ni nini sasa?
Matarajio kama tunavyoelewa wengi kwamba swala zima la kama tuseme ukusanyaji wa taka ngumu katika jamii zetu, huwa kuna mashirika binafsi ambayo yanapewa labda ni tenda kuweza kufanya hivyo, lakini tunaelewa kabisa kwamba ushiriki wa jamii katika masuala yale ya ushiriki kwenye kutoa zile taka au kulipia zile huduma za taka umekuwa ni muhimu. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mahusiano kati ya serikali na jamii na wale wadau ambao wanahusika katika ukusanyaji wa zile taka ili kuweza kuona fursa iliyoko hapo kwamba taka hizi zisiwe zichukuliwe ni taka, iwe ni fursa ya kuweza kujipatia kipato, lakini pia kuwa una mahusiano mazuri, kwa sababu watu wa taka wakifika, watu wanafunga milango au wanaondoka au hawalipi kwa kipindi kile. Kwa hiyo huduma zinakuwa hazifanyiki kama inavyopaswa. Kwa hiyo tunaamini tukiwaonyesha watu fursa zilizoko na wakaelewa ile haki yao ya kuishi katika mazingira safi na salama, mwisho wa siku tutakuwa tuna mazingira safi na salama, lakini pia kuna uhusiano mzuri kati ya jamii na wale watekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali.
Hapa Dodoma nani katika kata gani?
Tunazo kata ni 10.
Kata ngapi? Yeah.
Ziko 10 hapa Dodoma. Kama nilivyosema, huu ni majaribio, mradi uko katika majaribio, tunasema ni pilot, lakini tunaamini tukiweza kufanya vitu, tukipata ushirikiano mzuri, tunaweza kufanya kwa kiwango kikubwa, sio Dodoma tu, lakini pia hata katika mikoa mingine, katika maeneo ya miji mengine.
Okay.
Ndio.
Usisahau kusubscribe channel yetu.